Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Bwana watazamaji wa MCL Digital, karibuni tena. Hebu tuangalie nini kilitokea jana pale Paris wakati PSG walivyoikaribisha Manchester United. Hauwezi kuamini, nisiwe mnafiki. Mimi mwenyewe nilikuwa naamini PSG anapita kiulaini, unashinda mabao 2-0 Old Trafford, alafu unarudi kwako. Na Manchester inakuwa inaathiriwa na wachezaji wengi ambao wanakuwa majeruhi kama vile wachezaji muhimu zaidi tunajua wote akina Antonio Martial, Pogba alikuwa na kadi nyekundu. Yaani ilikuwa inaonekana kama vile Matic hayupo. Inaonekana vile Manchester United anakwenda kupokea kipigo kingine. Si tu kutolewa, lakini anaenda kupokea kipigo kingine. Lakini huwezi kuamini vijana wa Ole Gunnar Solskjaer wakafanya kazi nzuri sana na kuondoka na ushindi wa mabao 3-1 na kupindua ule ushindi wa awali wa mabao 2-2 ambao PSG alikuwa amepata Old Trafford. Nini kilitokea? Nadhani Ole Gunnar Solskjaer inabidi asifiwe kwa ile plan ya mechi yake ya jana. Kwanza jinsi ambavyo alipaki basi lake vizuri, alafu akawa anachungulia kwenda kupeleka mashambulizi ya nadra nadra sana katika lango la Gigi Buffon. Lakini pamoja na yote unaweza ukaisifu sana Manchester United. Hata hivyo mwisho wa siku Gigi Buffon anaonekana amefika mwisho. Makosa mawili ambayo walifanya PSG katika mabao mawili ya kwanza. Bao la kwanza jinsi walivyorudisha mpira ovyo. Lukaku kwa sasa hivi yuko on top form akamalizia, lakini bao la pili unaweza kuona kabisa Gigi Buffon anamtemea tena Lukaku na Lukaku anafunga bao jingine. Kwa hiyo Manchester United sasa hivi wanaishi kwa spirit. Kwanza achilia mbali kujituma, lakini vile vile wana mzimu wa Ole Gunnar Solskjaer ambaye mataji yanaonekana wazi kwamba yamemzoea. Yalimzoea tangu wakati ule akiwa na Manchester United kama mchezaji, lakini safari hii anaonekana kama vile ni mtu ambaye anajua namna ya kushinda mechi zake vizuri sana. Mentor wake Sir Alex Ferguson alikuwa yuko jukwani na ungeweza kuona jinsi gani ambavyo alikuwa amefurahishwa na matokeo yale. Ni kweli kwamba Manchester United amepindua kibao katika namna ya ajabu sana ambayo mashabiki wengi wa soka hawakutazamia. 3-1, alafu achilia mbali kwamba walimkosa Neymar na Cavani, lakini PSG wanaonekana bado wana wachezaji ambao wamekamilika sana. Ndio maana mechi ya kwanza walishinda 3. Marco Verratti, Julian Draxler, Mbappe, ukiangalia Alves, wachezaji wana uzoefu na wachezaji wameshinda mataji mengi sana. Alafu United walikuwa na kikosi kichanga, sabu zao ukiangalia walikuwa na wachezaji wachanga sana. Inabidi umsifu Solskjaer kwa namna ambavyo wamepita. Pambano jingine ilikuwa ni Porto dhidi ya AS Roma, ilichezwa pale Lisbon. Ukiangalia mechi ya kwanza Roma alishinda 2-1. Mechi hii ilikuwa inaelekea kuisha 2-1 tuende kwenye extra time, lakini katika dakika hizo za majeruhi kabisa unaweza kuona VAR ilifanya kazi yake kama ambavyo ilifanya katika ile penalty ya Manchester United ya dakika za mwisho, na kule vile vile mechi ile muliwe kwa VAR, video assistant referee, ndicho kitu ambacho kiliamua ile penalty ya Porto dakika za majeruhi. Porto wanakwenda hivyo mdogo mdogo, ingawa siamini kama watarudia yale maajabu walifanya mwaka 2004 ya kucheza na finali na Monaco na wakashinda chini ya Jose Mourinho, wakati ule akina Benni McCarthy na master akina Maniche na master wengine mbali mbali. Hizo ndo zilikuwa zile mechi ambazo za jana ambazo kwa namna moja au nyingine zimetoa matokeo ya kushangaza kama lile pambano la juzi kati ya Ajax na Real Madrid, au tuseme Real Madrid na Ajax, ambavyo Real Madrid aliduazwa kwa kupigwa mabao 4-1 wakati alishinda mabao 2-1 mechi ya ugenini. Hii ndio Champions League, wakati mwingine inakupa matokeo ambayo kwa namna moja au nyingine yanakushangaza sana. Tusubiri mpaka next week, kuna magame kibao kwa kina Bayern Munich na Liverpool, tuone nini kitaendelea kabla tujaenda katika draw. Lakini kwa sasa tushangilie maajabu yaliyofanywa na Ole Gunnar Solskjaer na vijana wake pale Paris. Club.